Neno la leo. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na nakutukuza kwa sababu ya uzima na uhai ambao Bwana umenipa na kumpa mtazamaji wangu asubuhi ya leo, mfalme wa amani. Tazama, naenda kuleta neno lako mfalme. Neno lako ni uzima. Mahali palipo mfalme pasipo na uhai, neno lako linaleta uhai. Neno lako Bwana linabadilishanga hali mahali ambapo hali imekuwa ngumu. Neno lako mfalme linaleta hata ufufuo katika wale ambao wamekufa. Yehova Nisi, tunatumainia kwamba neno hili mfalme itacommand results kubwa katika maisha ya mtazamaji wangu huyu ambaye ananitazama. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Mpendwa wa mtazamaji, nataka kuzungumza siku ya leo kuhusiana na prayer that works, the mode of prayer, yaani njia ya maombi ambayo huwa inaleta matokeo, njia ya maombi ambayo huwa inaleta results. Maana watu wengi sana katika ulimwengu huu na sio Wakristo ambao wameokoka wanaomba, lakini their prayers, maombi ambayo wanaomba hayafanyi jambo. Ndio maana unasikia mtu anasema kwamba mimi nimeomba sana pastor na sijawahi ona suluhisho la maisha yangu. I am tired of this life. I have prayed and I have prayed. I have not seen anything. Na mahali ambapo Mungu wa Yesu alisema ya kwamba mnaomba lakini mnaomba vibaya. You are praying amiss. Kuna kuomba amiss. Na ndio maana hata Paulo anasema ya kwamba nina make sure ya kwamba wakati napigana nisipige hewa. Maana unaweza kuwa unaomba maombi ambayo unaomba ni kama if you are fighting the air, if you fight the air una lose in battle, maana unachoka sana na hakuna yani haushindi vita. Ni vizuri kuelewa jinsi ya kuomba. Na pia Mkristo, I want to challenge you that ni lini, when did you pray maombi ambayo umehisi ya kwamba maombi hayo yamefanya ama yameguza mbingu? What was your last time that you made prayers ambazo maombi hizo you can feel that inaweza ikabadilisha anga ama inaweza ikabadilisha maisha yako? Kama maombi haija kubadilisha wewe pia haiwezi kaguza Mungu. Njia moja ama advantage moja ya maombi ni kwamba prayer is transform, ina kutransform kwanza. Maombi ambayo naomba kwanza inafaa kutransform. We don't pray to change God. We pray, hatuombagi ati tubadilishe Mungu. Tunaomba ili ya kwamba tuingie katika alignment ya Mungu. Tuingie katika alignment fulani ambayo Mungu ametudesign tukae katika hiyo alignment. Na katika hiyo alignment ambayo Mungu ametudesign kukaa hapo, tunapokaa hapo ndio tunapokea urithi wa Mungu, ama tunakaa jinsi ambavyo Mungu amekusudia, na tuna command matokeo katika hiyo alignment, na tunaanza kuona mkono wa Bwana katika maisha yetu. Maana dunia hii imejaa na giza mingi, na vile dunia ilivyo, mwanadamu wa kukaa pasipo maombi atakaa mbali sana na Bwana, na mkono wa Mungu utakuwa mbali sana na yeye, na hataona hata kama kuna hata sense, hata harufu ya Mungu katika maisha yake. So maombi peke yake, vile watu wanasema kwamba barua ni nusu ya kuonana, vile vile maombi ndiyo njia pekee ya kuonana na Mungu. Praise one ndio major engagement ya kukutana na mbingu ama ku transact in the kingdom of God. So that's why I'm asking you, my brother, my sister, when was your last time that you prayed? Maombi ambayo umehisi, unajua kuna maombi unaweza omba tu na utoke hapo na hata wewe mwenyewe ujue kwamba haya maombi hayajafanya kitu chochote. Vile vile kuna maombi unaweza omba na uwekelee uzito na uzame katika ulimwengu wa roho, na hata wewe mwenyewe ukitoka hapo unahisi ya kwamba I have touched something in the world of the spirit. I have entered somewhere. Nimeingia dimension fulani katika ulimwengu wa roho. Lakini kuna maombi tu ambayo unaweza omba, religious prayers, maombi ya kidini, maombi ya kuomba kwa sababu wanaombaga. You just pray because your pastor has told you to pray. Unaomba tu kwa sababu Bible imesema tuombe. Lakini ukiulizwa katika hayo maombi, mpendwa, what have you encountered in that prayer? You cannot tell. Maana watu wengi wanaomba na baada ya kuomba pia wanatoka hapo hawajakuwa na amani. Kitu cha kwanza ambacho maombi huwa yanafanya, yanaletea mtu, hata kama uko na mzigo mzito namna gani, ukiingia katika maombi ambayo ni maombi ya deep prayers, kitu ya kwanza yanakupatia the peace of the heart, yanakupea amani ya moyo. Kitu ya kwanza, maombi ya kweli yanapatiaga mtu amani ya moyo, yaani you feel that you are relieved, hata kama ulikuwa na uzito namna gani. Sometimes you enter in prayers you very heavy, Unahisi ya kwamba umewekelewa magunia ya mizigo katika mabega yako, unakosa breakthrough. You don't need to lose hope even if you are feeling that your prayers are going nowhere. Unapaswa kupersist mpaka uhisi ya kwamba umeingia dimension fulani, na hapo ndipo unapo persist kabisa. Mpendwa, maombi ni kama kuchimba shimo. Sometimes watu wanapochimba shimo ambayo inaenda futi refu, ama unapochimba choo unakutana na mawe makubwa. Wale watu ambao huwa wanachimba maji wanakutana na miamba mikubwa, lakini hiyo miamba haiwazuilii kuendelea kuchimba, maana wanajua kama hapa kumepima kuna maji inaweza patikana, hapa kunaweza patikana kisima ya kuleta maji. Haimaanishi ya kwamba hiyo maji itakuja automatically. Inamaanisha kwamba there is a task before they meet, wakutana na yale maji, kuna task fulani ambayo ni mzito wanapaswa kufanya. Ndio maana wako na equipments ambazo wanatumiaga kuchimba hayo maji, wako na machines ambazo huwa zina penetrate in the midst of the rocks. Wanachimba, wanatoa hiyo miamba, wanaendelea kuchimba. Hata kama watakutana na mawe makubwa, mawe makubwa kule mbele, hawataacha kuchimba kwa sababu kuna mawe makubwa. They will still penetrate mpaka wafikie maji. Sasa maji yachipuke. Hivyo ndivyo maombi huwa yanazuiliwa, maana mapepo yanajua kuzuilia maombi ya wenye haki. Wakati unataka kuomba, unasikia ma confusions zinatokelezea. Kama uko na mtoto anaanza kusumbua, kama unapenda kuona TV ndio kipindi mzuri ya vichekesho inatokelezea, yaani vitu zinatoka, ndio unatembelewa na mgeni. Hata kama siku ya leo watu wengi walikuwa wamepanga kwenda kanisani, lakini siku ya leo ndio unakuta mgeni anakutembelea, yule ambaye umekaa muda mrefu bila kuonana, na ana confuse, na unakaa kwa nyumba mpaka siku inaisha. Leo ndio unahisi ya kwamba nataka niende nitembelee sijui anti yangu hapo mahali fulani. Leo ndio unahisi ya kwamba nataka nifue manguo. Leo ndio unahisi ya kwamba sijui ndugu yangu amenitembelea. Yaani leo ndio shetani analetaka shughuli hizo. Ndio rocks ambazo zinazuia mtu kupenetrate in the world of the spirit. Maana jinsi ambavyo ulimwengu huu umeumbwa, shetani ameinvest sana wickedness hapa. Hataki kuruhusu watu kufanya fellowship na Mungu, hataki kuruhusu watu kufanya koinonia, fellowship with the Holy Spirit, na anatumia mbinu zote sana, mbinu mingi sana kuzuia watu kufanya ushirika na Mungu kwa njia moja ama nyingine. Ndio unajikuta hata ulikuwa na program ya fasting, program ya prayer, na unakuta kitu kinatokelezea tu cha kuzuia wewe kuendelea na hiyo program, na unafanya unaahirisha, unasema nitafanya kesho. Na mpaka Wakristo wengi wako na hiyo spirit ya procrastination, kuahirisha mambo ya kiroho, yaani kuahirisha spiritual practices. Unaahirisha leo, unasema nitafanya kesho, nitaomba kesho kutwa. That's a spirit. The Bible says in the book of Romans 11 ya kwamba now faith, haisemi tomorrow, faith is about now. Imani ni sasa, yaani kama sio sasa ni sasa hivi. Imani ya kweli huwa haiahirishi mambo ya Mungu. Mungu akikwambia saa hii toa shilingi pesa fulani kwa sababu ya ministry, you don't have to question God. You don't have to say let me wait until tomorrow, ama wacha ningoje mpaka wakati mwingine. Faith is now. Faith is now. Ukisoma hii Bible inasema kwamba now faith is a substance of things hoped for. Imani ni sasa, mpendwa. Kama kuna imani yoyote ambayo umekusudia kufanya katika maisha yako, ni vizuri ama ni vyema sana uanze sasa. Usianze, usipange ya kwamba nitaanza next year, kwa maana shetani pia anatumianga hiyo mpango kwa sababu ya kudilisha baraka za Kristo. Ndugu yangu, kama uko na jambo fulani ambalo umelipanga sana katika ya kwamba nitakuja kufanya jambo hili, na umelipanga kwa muda mrefu, sasa nataka nikwambie, imani ni sasa, imani sio kesho. Ni kuanza sasa. And why am I speaking about prayers? Kuna maombi na kuna maombi, tafadhali. The Bible says in the book of James, kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, ya kwamba confess your faults one to another and pray one for another that you may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Affection fervent prayer. Kuna Bible ya Amplified inasema heartfelt prayer. Bible inasema availeth much. Maombi ya bidii ya mwenye haki yanafaa sana. Maombi ya bidii ya mwenye haki. Watu wengi wanaomba lakini maombi yao sio ya bidii.
Uzito ule ambao shetani amewekelea kukufinyilia maisha yako ndio the same same uzito ambao wewe unafaa uwekelee katika ulimwengu wa roho, ili ya kwamba hiyo question mark ikapate kuwa solved. Biblia inasema kwamba the depth calleth unto the depth, kilindi kinaitana kwa kilindi. Ile investment ambayo imefanywa katika ulimwengu wa roho kutamper na your destiny, vile vile you have to invest the same amount ili ya kwamba ukasolve hiyo issue. Tafadhali, ukifungwa ama ukistakiwa na mashtaka fulani, na mashtaka hayo hukumu ifanywe na hakimu na ile judge kotini, hukumu inafanywa kulingana na makosa ama hatia ambayo imepatikana nayo. Hauwezi ukawa umeiba pesa kama milioni 20 alafu uambie ati tutakufungulia bondi ya shilingi 5,000. It does not work like that. Haiwezi kafanya, huwa haifanyikangi hivyo. Wanapima ile uamuzi ambao atatoa, ama ile pesa utatoka nayo, ama ile kifungo ambayo utafungwa. Ukisikia mtu amefungwa miaka 18, hata makosa yake inaelekea hivyo. Tafadhali huwezi iba kuku ya jirani ya shilingi 200 ama 500 alafu fungwa miaka 20. Hiyo sio haki. Hata vile vile katika ulimwengu wa roho inakuanga hivyo. Vile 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 shetani ameinvest kukufunga ama kuharibu your destiny ama kukuzuia kufikia your destiny. Hivyo hivyo ndio inafaa hata wewe kama Mkristo uwekeze, unasikia the prayer, maombi ya mwenye bidii, maombi ya haki, maombi ya mwenye haki ikifanywa kwa bidii. Watu wengi sana wameacha bidii katika maombi. Walikuwa wanaomba kwa bidii, wakafika mahali wakakuwa confused na hali ya mambo, wakachoka tu, wakaona ya kwamba these prayers ni kama haiwork. Mpendwa, prayer works. Prayer, maombi ni kazi ambayo inafanyanga kazi. You cannot navigate in this wicked world bila silaha ya maombi, mpendwa. Wokovu sio religious ati tumeogopa tu tungojeange Mungu siku yenye atapenda atatuhurumia. Atatuhurumia lini? If you don't care, unakufa na shida yako, kwa maana the Bible says from the days of John the Baptist till now the kingdom of God suffereth violence, and the violent shall take it by force. Tangu siku za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Na wale wenye nguvu, wale watu hodari, sio nguvu za mwili, ni nguvu za kiroho. Mtu ambaye ako na roho kama ya paka. Unasikia paka unazaliwa, ufikirie imekufa, irushe kwa barabara. Tena baada ya some time ukute imeamka imeendelea. Mungu anataka Wakristo ambao wameamua kwamba I will not faint, I will not lose hope. Hata kama hii maombi haijawork leo, I know tomorrow it will work. Mpendwa, kuna watu katika Bible nikikuonyesha ambao walikuwa na hiyo imani, na mtu kama Elijah alikuwa na imani. Anaombea yule mama ambaye hakuwa na mtoto, anapata mtoto. Alafu baadaye mtoto anakufa. Alafu baadaye anatuma mtumishi wake Elisha, anatuma mtumishi wake Gehazi, anamtuma na kafimbo, ende uwekelee mtoto ataamka. Gehazi anaenda anamwekelea, haamki. Tena yeye mwenyewe sasa anasema wache niende huko nione. Anaenda hapo, Biblia inasema akaanza kutembea akiomba katika hiyo room, mtoto hakuamka. Akaomba akatembea, mtoto hakuamka. Faith that does not fail. Imani ambayo haikufi ama haikati tamaa. Alipoomba akitembea katika ile nyumba, mtoto hakuamka. Akalalia yule mtoto sasa, akamwekelea mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, kichwa kwa kichwa, mpaka huyo mtoto akapata joto, akasneeze na mtoto akaamka. Sasa kama angetuma tu Gehazi na mwambie sasa, kama amekataa kuamka, wacha tuachane na hiyo mambo. Mungu amepeana, Mungu tena amechukua. Sasa hiyo ni imani ambayo haina, yani ambayo inafeli kwa haraka. Umesikia prayer, maombi ya mwenye haki yakiombwa kwa bidii sana huwa yana command results. Soma in the book of Luke chapter 11, hapo ndio Yesu anapeana the mode of prayer ambayo tunafaa ama Mkristo anapaswa kuomba nayo. And it came to pass that as he was praying in a certain place, when he ceased, one of his disciples said unto him, Lord, teach us to pray, as John also taught his disciples. Unaona, maombi ni kitu mtu anafundishwa. Maombi ni kitu mtu anafundishwa. Maombi sio kitu ya kuingilia tu. Kuna watu wanaingia katika maombi design fulani ya kwamba hata kama Mungu angekuwa mwanadamu angewafukuza. Unaingia mbele za Mungu unamwambia Mungu, mbona umenisahau?
Yaani unaingia mbele za Mungu na hasira. Can you approach your king like that? Hata mfalme, hata tuseme, hata kama president ameenda na nchi vibaya, alafu amekualika State House, uende muongee mawili matatu, alafu wewe unaingia huko unaanza kumlalamikia, mbona unafanya hivi, mbona unafanya hivi? Una approach the throne of God na moyo, yani moyo wa heshima, unaenda na heshima fulani. Na before ukialikwa hata State House kwenda kutembea huko, huwezi jitayarisha tu na uende. Lazima hata uulize ulize watu kama hujawahi enda huko, mtu akienda huko anakaa namna gani. Lakini Wakristo siku ya leo, na Mungu ni zaidi ya president, wanasema tu hapo. Anaingia kwa maombi hata ajua ameingilia wapi, ametokea wapi. Ndio nakwambia kwamba John the Baptist alikuwa amefundisha hata wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Ndio vile hata mwanafunzi wa Yesu anamuuliza, Bwana tufundishe nasi kuomba kama vile Yohana Mbatizaji alivyowafundisha wanafunzi wake. Lord, teach us to pray as John also taught his disciples. And he answered unto them, when we pray, say, Our Father which art in heaven. Wakati mnaomba semeni ya kwamba Baba yetu aliye juu mbinguni. Anawafundisha, Our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done as in heaven, so in earth. Give us day by day our daily bread, and forgive us our sins, for we also forgive everyone that is indebted to us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Unasikia maombi hayo vile Yesu ameyapanga one by one. Yesu ameyapanga maombi yake katika njia ya hekima sana. Our Father who art in heaven, Baba yetu uliye juu mbinguni. Father ni title ambayo iko na responsible. Na ndio anakuambia ukienda mbele yake ujue kwamba yeye uingie katika dimension ya fatherhood, ya child, yaani uingie kama mtoto. Si baba yako, ama kama wewe ni baba, si unajua unafaa kuwa responsible ya mtoto wako. Akifukuzwa karo ya shule, akikuuliza, huwezi mwambia sina pesa. Hata kama hauna sahihi, unajua lazima umwambie nitakupatia. Hata kama hauna chakula, ukiingia mbele ya baba yako, mtoto yako akikuja kwako akakwambia hawana chakula, hata kama huna pesa, wewe unajua vile lazima umwambie vile hiyo chakula itapatikana. Na itapatikana saa ngapi. So wakati tunaita Mungu Father, tunampatia responsibility za maisha yetu. Hatuendi mbele yake kama strange people ambao tumetoka from nowhere. Tunampea responsibility ya maisha yetu, ya kwamba yeye anafaa kuelewa. Tunaingia sasa, wakati tunaingia kama children in the presence of Father, tunampea responsibility ya kila kitu. Tunasikia Baba yetu uliye juu mbinguni, jina hallowed be thy name, jina lako litukuzwe. Sasa imesema na adoration, kumuinua, kumtukuza. Unamuinua hata 30 minutes. Watu wengi wanaingia katika maombi na mbio ni kama wanakimbizwa. Unaomba maombi dakika 2, alafu mkama unaombea chakula, alafu unakimbia unasema hiyo maombi Mungu amesikia. Adoration, unamwambia jinsi alivyofanya matendo makubwa, vile alifanya njia katikati ya bahari. Unamshukuru, unamtukuza. Sasa hiyo hauangalii hali yako vile iko. Unamwambia vile yeye amekushindania. Unaangalia mahali amekutoa. Unamwambia matendo makubwa, hallowed be thy name. Unamtukuza, unaendelea kumuinua. Wewe ni Mungu mkuu sana. Uliumba mbingu na nchi. Umenibariki na uzima. Umenipa uhai. Sasa hapo hausemi negative things, unamwambia positive. Hiyo ni njia moja pia ya kuleta Mungu chini ama kuleta his presence down. Akisikia mtu anamsifia, maana sifa huwa zinainuka katika kiti cha enzi kama harufu tamu. Mungu anaposikia anasema, hey, kuna mtu anamsifu. Anakuja kuangalia huyu mtu ni nani. Kuingiza uwepo wa Bwana. Watu wengi wanaenda mbele za Mungu na mahitaji ndio ndio. Anaenda kuomba mahitaji hata Mungu mwenyewe hajamwalika. Bado maombi imekauka. Unaanza kuambia Mungu, sijui kwa nini uliniacha, sijui sasa uliniachia nani. Hata mwingine anauliza, kweli huyu Mungu yuko kweli? Anasema kwamba wakati mnaomba muamini ya kwamba Mungu wako na anawatunuku wale wanamtafuta kwa bidii. Sasa hiyo unauliza Mungu hata kama wako unataka kujibu sasa aje? Anasema kwamba hallowed be thy name, thy kingdom come. Sasa ukishamtukuza Mungu na kumuinua na kumpa sifa zote, sasa unasema ufalme wako ukuje, ufalme wako ule ulio mbinguni uanze kuja kutawala katika maisha yangu.
Ufalme wa Mungu huwa hauinvade mahali ambapo haujaalikwa. Yaani vile shetani hawezi akaingia mahali ambapo hajafunguliwa mlango, vile vile ufalme wa Mungu hauwezi ukaalikwa ukakuja mahali ambapo haujaalikwa. The kingdom of God does not invade mahali ambapo haujafunguliwa mlango ukaanza kutawala. Lazima mwanadamu ainuke, aambie Mungu sasa kuja hapa uingilie, ukaanza kujidhihirisha, ukaanze pray. Na kuna many areas in the lives of men ambao wanaacha kualika ufalme wa Mungu. Unaalika ufalme wa Mungu katika biashara zako na uache kualika katika ndoa yako. Unaona biashara inaenda mzuri, profit inaongezeka, lakini ndoa haina amani. Maana hiyo area kingdom of God has not reigned. You have not, hujaalika. Unaalika Mungu katika maombi yako ama katika watoto wako, na ushinde kumwalika in your finances. Uache kufanya partnership na Mungu katika area zako za fedha. Unaona umekaukiwa, hauna mbele wala nyuma, maana wewe haujaalika Mungu. Ufalme wa Mungu huwa hauingii mahali ambapo haujaalikwa. The kingdom come. Ni kualika ufalme wa Mungu ucolonize hata moyo wako, udeal na moyo wako. Mungu yani yeye ndiye anakudirect your heart, vile unafikiriaga, your spirit, your body and your mind. Yani ufalme wa Mungu huo sasa ndio umetake over. Biblia inasema kwamba sio mimi ninaishi tena, bali ni Kristo anaishi ndani mwangu. Maana alialika ufalme wa Mungu kukaa ndani mwake. Ile kitu ambacho Kristo anamwambia fanya, ndio anafanya. Ile kitu ambacho Kristo anamwambia wachana na hiyo usifanye, hiyo ndio afanye. Hiyo sasa ndio Kristo anaishi ndani mwako. Ufalme wake sasa ndio una reign ndani mwako. Ndio unasikia thy kingdom come, thy will be done, your will be done on earth. Eh? Yaani ufalme wako ukuje, mapenzi yako yatendeka hapa duniani kama vile yanavyofanyika mbinguni. Mapenzi ya Mungu haiwezi akafanyika katika maisha ya mtu yeyote kabla ufalme wake hujaingia. Lazima ufalme wa Mungu uingie kwanza. Ukishaingia sasa, mapenzi ya Mungu yanaanza kumanifest. Watu wengi wanataka Mungu awafanyie mambo makubwa, wanataka Mungu awainue hata katika vyeo, wanataka Mungu awabariki, lakini hawajaalika ufalme wake kuanza kutawala katika maisha yao. The Bible says that the Lord is my shepherd, I shall not want. Watu wengi wanaegemea sana I shall not want, lakini hawajafanya the Lord kuwa shepherd wao. Yaani wewe kama unasema I shall not lack, si kondoo inasikia sauti ya mchungaji wake akiambia usiingie kwa mtaro, inasikia, inakataa, inatoka huko. Sasa wewe unasema the Lord is my shepherd, na Mungu amekwambia mara ngapi usifanye usharati na ukasikia? Mungu amekwambia mara ngapi usiibe na ukasikia? Mungu amekwambia mara ngapi mtolee fungu la kumi na ukasikia? Sasa unataka yeye akue, unataka I shall not want. Utaendelea kulack mpaka usikie the voice of the Lord. Eh? Mpaka usikie the voice of the Lord. Unasikia, huwezi you cannot command results if you are far away from the word of God. As long as, hata kama Mungu ako powerful namna gani, boundaries zake ziko within his word. Unasikia hiyo ni yani thy will be done, mapenzi yako yatendeka hapa duniani. You are the earth, you are the earth. Maana umeumbwa katika mchanga. Without you there is no earth. Umeumbwa katika njia ya mchanga. Si Adamu aliumbwa na mchanga? Wanasema mapenzi yako yatendeka hapa duniani kama vile ambavyo yameratibiwa kule mbinguni. Kuna vile mapenzi ya Bwana yameratibiwa kuwa katika maisha yako. Kuna vile Mungu amepanga mambo kule mbinguni kuhusu ya kwamba yakawaki hivyo, lakini haiwezi yakaanza kutendeka kama wewe mwenyewe haujaalika ufalme wa Mungu kuanza ku reign over your life. The kingdom of God does not invade, haingii mahali ambapo haijaalikwa. Your will be done on earth, my brother, my sister. Mungu hawezi akafanya kazi mahali ambapo hajapewa access. Na sasa ukimaliza hiyo maombi ya kualika ufalme wa Mungu na mapenzi yako kutendeka, ndio sasa unaingia give us our daily bread. Sasa ndio unaingia hapo kwa tupatie chakula chetu cha kila siku. Lakini watu wengi wanaingia mbele za Mungu na kuomba mkate. Mungu, unajua watoto wamefukuzwa shule, unajua nimefungiwa nyumba, hata hujainua Mungu, hata hujamwabudu, hata hujaitisha ufalme wako, hujamkaribisha katika maisha yako. Mungu lazima akuwe ako sure Ya kwamba huyu mtu ni wangu, kila kitu ambacho ako nacho ni changu. Nimepata, nakuwa partner na huyu mtu kwa kurun maisha yake. Ndio sasa kuaminia na utajiri wake. Mungu hawezi kupatia mkate kama bado haujampatia go on katika maisha yako. Mpendwa, tunapomaliza, Mungu azidi kufunua macho, utupatie chakula chetu cha kila siku na utusamehe makosa yetu kama jinsi tunavyosamehe wale wanaotukosea. Wewe unasameheanga watu ama umefunga watu katika moyo wako kama yani unaama na watu na unasema Mungu akusamehe. Ndio umesikia utusamehe jinsi ambavyo tunafanya nini, tunasameheana. Wewe hausameheani na unataka Mungu akusamehe. Yeah? And forgive us our sins, for we also forgive everyone that is indebted for us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Mpendwa, Bwana akubariki sana na Bwana akusaidie kumuomba katika ufahamu. Maana Bible inasema ya kwamba mnaomba lakini hampokei, maana you are praying amiss. Kuna watu wengi sana wameomba mambo muda mrefu lakini hawapokei. Kuna njia fulani ya kuomba mpendwa. Maombi ni class ambayo inapaswa Mkristo. Unaweza waste miaka mingi sana ukiomba lakini you are not seeing any results. Maana you are praying outside the Bible. Wakristo wengine hata wanaomba maombi ya uchawi. Unasikia mtu anaambia mtu akufe, akufe kwa jina la Yesu, akufe na Mungu na unaua mtu. Hiyo maombi unaomba kweli iko katika Bible ama unaomba outside the word of God? May God have mercy on us. Ningependa tunapomaliza tuombe na Bwana atakubariki. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji huyu ambaye anatazama ujumbe huu mahali popote alipo, namfunika na damu ya Yesu Kristo, namnenea hekima na maarifa. Mfalme, katika njia yake ya wokovu, mfalme wa amani, ukamzidishie Bwana ufunuo katika njia ya kufanya maombi yake Jehova Nisi. Bwana, walio chini siku ya leo nawatangazia ushindi, aliye na magonjwa, aliyezidiwa na ugonjwa mahali popote, mfalme, namtangazia uponyaji sasa. Namtangazia uponyaji yule ambaye ako katika kitanda ameshindwa hata kuamka. Namtangazia tumaini yule ambaye amekosa tumaini la uzima. Bwana, ukazidi kuwapigania na kuwaimarisha katika njia zao. Asante mfalme kwa sababu ya yule ambaye amekosa hata rent, yule ambaye amekosa hata kitu cha kuwekelea kwa meza. Bwana, naomba milango yake ikafunguke, milango yake ikafunguke katika jina